Waziri wa Kilimo Peter Munya ameitaka idara ya mahakama kukaza kamba hata zaidi ili kupigana vita na ufisadi nchini. Akizungumza mjini Malindi, Munya alisema kwamba anasikitishwa sana na baadhi ya miradi ambayo imelemaa kutokana na watu binafsi kujifaidisha na pesa za umma. Aliutaja mradi wa angatua ndogo ya Mayungu katika kaunti ya Kilifi ambapo ardhi yake inasemekana kunyakuliwa na bwanyenye fulani. Munya aliongeza kwamba ripoti ya BBI inafaa kuangazia nguvu za mahakama pamoja na jinsi ya kumaliza ufisadi kabisa nchini.
Mara nyingi koti ndizo zinatatiza hii mambo. Kitu inajulikana ni ya wananchi, si ya mtu tajiri amechukua, anaenda kotini, ana uwezo na tuweka huko. Na hiyo ndio changamoto tuko naye kama serikali. Mara mingi makoti wanataka kujifanya sasa wao ndio kila kitu. Hawataki kufuatia ile utaratibu ya kuwa kuna serikali ya utekelezi na kuna serikali ya uamuzi, hiyo koti. Sasa serikali ya utekelezi ile imepigwa kura na wananchi, kitaka kufanya kitu nasimamisha. Na yule anasimamisha ni mtu mmoja, pengine uwezo mingi, anaenda huko anatatiza wananchi wengi. Ndio tunasema hata hii mambo ya BBI tuangazie hii mambo ya koti kuingilia mambo mingi, haitaki serikali itekeleze kazi yake. Si mnaona hivyo? Ni muhimu, lazima mipaka iwe. Hatusemi asiamue, lakini aamue kwa haki, asiamue kusaidia yule ana uwezo zaidi.